Serikali imeanza mchakato wa kumaliza mgogoro wa ardhi unaoendelea kati ya viongozi wa kimila machifu na taasisi ya utafiti ya kilimo TARI katika eneo la Chuo cha Kilimo Uyole jijini Mbeya. Akizungumza kwa niaba ya serikali, mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa amekutana na pande zote mbili, upande wa machifu na upande wa TARI, na kusikiliza hoja za pande hizo, ambapo machifu wanadai eneo la hekari 8 walilotengewa sio eneo sahihi, huku wakidai eneo lenye makaburi ya viongozi wao wa kimila waliofariki miaka kadhaa iliyopita ndio eneo sahihi wanalopaswa kukabidhiwa. Kwa upande wa kituo cha utafiti wa kilimo TARI, wanadai kuwa eneo walilopatiwa machifu ni eneo sahihi ambalo litawatosha kufanya shughuli zao za kimila, ambapo gharama zimetumika kuweka uzio kwa njia ya kulitambua eneo hilo na kwamba halitotumika kwa ajili ya shughuli za kilimo. Aidha, Mheshimiwa Malisa ametaka kuundwa kwa kamati inayojumuisha baadhi ya watu kutoka upande wa machifu na upande wa TARI kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kulitafutia ufumbuzi swala hilo haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Malisa ametaka pande zote mbili kuwa na utulivu kwa kipindi hiki ambacho inatafutwa suluhisho la mgogoro huo na kusimamisha shughuli za kimila na kilimo katika eneo hilo mpaka pale ambapo majibu yake yatapatikana siku za hivi karibuni. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Kwa hiyo mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tulipata taarifa ya hii changamoto inayoendelea hapa. Na jana bahati nzuri tulipata muda tukakaa na wenzetu wenye hili eneo kwa maana ya TARI pamoja na wataalamu, tukajiridhisha baadhi ya mambo ambayo tulitaka kufahamu. Na leo tukaona iwe siku ya machifu sasa, kwa sababu hizi ndio pande mbili ambazo zinavutana, si ndivyo? Kwa hiyo jana tumekaa na wenzetu, kwa hiyo leo ni siku yenu. Tumekuja hapa mtutembeze, mtuonyeshe na kile ambacho mnatamani tufahamu. Kamati ya ulinzi na usalama sasa iko tayari kuwasikiliza. Lengo letu ni lile lile, tuhakikishe tunaishi kwa amani, tuhakikishe hakuna migogoro. Kwa hiyo nyinyi ndio mtatuambia sasa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yako, sisi tuna la kwetu ni 1, 2, 3. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kuwasikiliza.
Huu mgogoro, bahati mbaya nilikuwa na ndugu zangu ambao wametangulia kwenye haki za Mungu. Nimekuja nimefanya mahusiano kwanza na wewe na simu mara nyingi, ndio mimi nilikuwa nakupigia simu nikiwa na maana kana kwamba wenzangu watu wa TARI baada ya kuonekana tunapishana namna ya kuonana nao. Sehemu hii walioijenga fensi sio sehemu ambayo walikuwa wameonyeshwa na ndugu zangu waliotangulia kwenye haki.
Wao walionyesha wapi?
Walionyesha kwanza kuna sehemu ambayo tulikuwa tumewaonyesha ambako tulionyeshana hata juzi kati hapa, baada ya kuonekana kwamba pana mvurugu tena, imeanza vurugu ambayo sio njia nzuri. Baadaye ndugu zangu,
Kabla hujaendelea, ni wapi hapo pengine?
upande wa huku ndio kwenye makaburi huu kwanza kuna kamti kamoja kako pale mbele, tunakuja kuelekea hivi huku.
Upande huu.
Tulipokuweza kabla haijajengwa hii fence, mimi ndio nikawa mwakilishi wa kaka zangu ambao wametangulia. Niliwakuta watu wa jeshi wanaanza kuchimba msingi kule.
Kumaliza mgogoro huu, tupewe eneo letu. Wandugu zetu wamelala hapo, wanalimwa, wameweka ni mbolea, ili linakera. Tukipewa sisi eneo letu, mtasikia tena mgogoro utazima.
Tuwe letu mmoja, tufikie mwafaka upande zote mbili. Mimi sintarudia tena kuwa shahidi hapa mara huku mara vile. Nyinyi kama mlivyo hapa na kamati yako, tukikaa tuwe na kweli tunayozungumza upande wote mbili, haya mambo tutayamaliza.
Kwa majina naitwa Chifu Adamson Kapina Mwaundama. Sisi lengo letu kabisa hapa tunachokihitaji hapa ni eneo la makaburi. Yaani eneo letu la makaburi ndio watu waachie, yani watu waachie tuendelee na shughuli zetu kama kawaida.
Mimi nimekuelewa kwamba mnazungumzia makaburi, lakini swala la ukubwa mimi na timu yangu wote tutabaki kwenye yale mliokubaliana awali ambayo yako kwenye makaratasi. Mkitaka kuzidi hapo, hiyo sasa ni mamlaka nyingine. Tumeelewana jamani?
Mimi siwezi kujadili ambacho ni kiko nje ya makaratasi au nje ya sheria. Nitakuwa muongo na sipaswi kufanya hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Lakini nimeelewa pointi yako ya mwisho ulioisema kwamba mko tayari kwa mazungumzo kuhusiana na haya maeneo ya makaburi na majadiliano yatakayojitokeza hapo. Nadhani hiyo sasa ile kamati ya watu wachache ambayo nilisema itakuwa jambo la mwisho ya upande huu, upande wa TARI na sisi tutajadiliana hilo pamoja. Inaonyesha mna lengo zuri la kumaliza huu mgogoro na tuishi kwa amani. Nikushukuru Chifu wa Mwanshinga na wewe kuwepo kutusaidia mambo yaende vizuri. Baada ya kusema hayo niwashukuruni sana. Tuendelee kushukuru mazingira mazuri yanayotuwekea Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Dr. Tulia. Wote wanataka tuishi kwa amani na wote wanataka tumalize haya mambo, hawa wafanye utafiti na sisi tuishi bila shida. Nchi yetu haina dini lakini watu wake wana imani zao. Mbeya oye!
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.